Na mengi kwenye habari za spoti ikiwemo taarifa kuhusiana na Harambee Stars kuweza kuchabangwa mabao 1-0 kwa sasa, mechi ambayo inaendelea kwa sasa kule Uturuki, mechi za kirafiki ambapo inacheza na Equatorial Guinea. Tutakuwa na kufahamisha yatakayojiri katika mchuano huo, mtazamaji. Lakini tuangazie taarifa hii mtazamaji, ambapo awamu ya kukamilisha uwanja wa Talanta City jijini Nairobi inatarajiwa kuanza mapema mwaka ujao, huku asilimia 66 ya ujenzi ikiwa tayari imekamilishwa kwa uwanja huo utakaoandaa mechi za soka na raga. Ukaguzi wa uwanja huo ambao utaandaa fainali za kombe la mataifa bingwa barani Afrika mwaka 2027 ulifanywa hii leo na maafisa wa serikali wakiongozwa na waziri wa michezo Salim Mvurya. Tazama.
Ukaguzi wa kina ulifanywa leo katika uwanja wa Talanta City huku muda ukikaribia kwa fainali za kombe la mataifa bingwa barani Afrika mwaka 2027. Sehemu za nje za uwanja huo zinatarajiwa kukamilishwa mwaka huu, tayari kwa awamu ya mwisho ya ujenzi itakayohusisha sehemu za ndani pamoja na ujenzi wa barabara bora na reli itakayounganisha uwanja huo na sehemu zingine.
By end of December, the external works and the physical infrastructure of the project will be done. But of course, this project is not just the stadium. We are looking at auxiliary works. KPLC will have to come here, and many other ministries are also going to come to support the operationalization of this project.
Akiongoza ukaguzi huo wa leo, waziri wa michezo Salim Mvurya alisema kukamilishwa kwa uwanja huo wa Talanta City kutaashiria uwezo wa Kenya wa kutilia maanani michezo na pia kuandaa mashindano ya michezo ya kimataifa.
We have a lot of other works going on to ensure we have a substation here for power. The works around water is also ongoing. In fact, part of it has already been completed. So we have a lot of other works which other ministries are also doing, including roads, which have already been surveyed, designed, and procurement process is being concluded.
Uwanja wa Talanta City pamoja na Kasarani na ule wa kitaifa wa Nyayo utaandaa fainali za kuwania kombe la bara Afrika mwaka 2027, huku viwanja vya Kasarani na Nyayo vikiwa tayari vimefanyiwa majaribio vilipoandaa fainali za kombe la CHAN 2024.